Siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuangalia sheria 17 za mpira wa miguu kupitia Kipyenga cha Mwisho. Hii ni wiki ya FIFA. Timu mbalimbali za taifa zipo kwenye mechi za kirafiki ya kalenda ya FIFA, lakini wengine wapo kwenye majukumu ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Tanzania ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo wiki hii zimecheza na zitacheza mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Na kwa mantiki hiyo basi, darasa la Kipyenga cha Mwisho linaendelea kama kawaida, na wiki iliyopita tuliangalia mechi mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara, hususan raundi ya kwanza, na leo nakwenda kuangalia pia baadhi ya matukio ya mechi ambazo zimechezwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kubwa kabisa leo hii nakwenda kutoa darsa na kupitia account ya Facebook ya Othman Kazi. Pale tumeuliza swali ama tumetoa fursa kwa kila Mtanzania ambaye ana swali lolote kuhusiana na sheria za soka, basi aulize hapo, alafu ndani ya Kipyenga cha Mwisho na kwenda kutoa majibu ya maswali yote. Na hilo lilifanyika takriban wiki nzima hii na yamepatikana maswali 72, na hivyo tumechagua yale matano tu ambayo aidha yameulizwa sana ama yana utata sana, ndiyo ambayo tunakwenda kuyatolea ufafanuzi moja baada ya jingine. Na mwenye kuleta ufafanuzi huo basi si mwingine ni Osman Kazi. Kazi vipi?
Alhamdulillah Sheikh. Naomba nikuulize Ahmed, ulishawahi kuwa mtangazaji kwenye zile mapambano ya boxing?
Uko sawa sawa? Hapana.
Bana, una tone fulani ambayo zinafanana fanana kidogo kule.
Na
Ulivyokuwa unasema tunaenda kuungana na Osman, nasema, bwana huyu hajawahi kweli.
hapana, napenda tu ngumi. Boxing napenda, kwa hiyo hata ile miondoko yake pia najikuta naipenda.
Tumpe hongera zake Dullah Mbabe.
Yes, Dullah Mbabe pamoja na Tarimo wamefanya kazi kubwa sana.
Bila shaka, bila shaka ya. Na pia tuwape hongera vijana wetu. Jana Ahmed, nilikuwa natizama kupitia ZBC2 pambano la Burundi dhidi ya Tanzania.
Ndio.
Kuna sehemu, kuna faul alichezewa Jonas Mkude, alafu mwamuzi akaamuru ielekee Tanzania.
Ndio.
Niliona kikosi cha wachezaji kama wanne hivi wanamfuata yule mwamuzi wakipinga lile tukio. Ilinifurahisha sana unajua inapotokea jambo kama hilo, yani mwamuzi mwenyewe anaelewa bana, kumbe hawa jamaa sio underdog, hawa sio wa kwa beza beza. Na baada ya pale nilimwona mwamuzi alitulia na kweli alichezesha mpira mzuri.
Yeah.
Hongera yake pia mwamuzi wa hilo pambano. Lakini hongera zaidi kwa vijana wetu, wamemaliza nusu ya kazi, wasije kuja kututia majonzi.
Ndio.
Kwanza Ahmed, kuna jambo moja mimi nalitafakari sana.
Ndio.
Uliona siku ya Mwananchi, uwanja Uhuru ulivyo, uwanja wa Taifa ulivyojaa.
Ndio, ndio. Wa taifa. Niliona
Uliona Simba Day uwanja ulivyojaa.
Simba Day. Ndio. Ndio.
Kesho kutwa uwanja unatakiwa ujae, sio kwa jezi za rangi ya njano na kijani wala nyekundu kwa nyeupe.
Njano sawa, njano tu.
Hapana, jezi za blue.
Sasa taifa ina jezi ya njano.
Timu ya taifa sawa, lakini tunacheza tunapocheza nyumbani tunavaa blue.
Blue.
Away ndo tunavaa njano kama tulivyovaa njano na blue.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tupige, mimi nitakuwepo inshallah, Mwenyezi Mungu anijalie uhai na uzima, tapiga ile jezi yangu ya imeandikwa Kipenga hapa mgongoni, nitakuwepo pale uwanjani.
Ndio. Mimi mwenyewe nitakuwepo uwanja Taifa siku hiyo. Ni tarehe 8 ya mwezi wa 9 huu, siku ya Jumapili, siku nzuri kabisa. Unaamka asubuhi, unaenda zako kanisani, unarudi, unavua suti yako, unakula jezi na kutana na taifa. Namna hiyo. Shughuli ni moja tu, hakikisha kwamba Burundi anakufa, alafu tunaelekea hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia.
Hatoki. Wito mmoja tu, mshabiki wa Kipenga cha Mwisho, tukutane siku hiyo ndani ya uwanja wa Taifa.
Njia nyeupe. Haya bwana.
Tuanze.
Sawa. Moja kwa moja tuanze kwa kile ambacho tumekiandaa leo, na si kingine bali ni kuangalia maswali ambayo yameulizwa na watazamaji wa Kipyenga cha Mwisho kupitia ukurasa wa Kipyenga cha Mwisho. Tukianza na swali la kwanza, soma jina la muulizaji na swali lenyewe.
Muulizaji wetu wa kwanza anaitwa Mahushi Mata Ndege. Huyu anatokea Maswa. Anauliza hivi, Ahmed.
Nikwambie tu Maswa nyumbani kwetu.
Kwa hiyo huyu ndugu yako basi bila shaka kauliza swali.
Vizuri.
Swali, ikitokea mpira umetoka nje ya touchline. Sawa? Mpira umetoka nje ya touchline na ukarushwa moja kwa moja ukaingia golini kwa mpinzani, je, litahesabika kuwa ni goli? Mimi kwa majina halisi naitwa Kichulungu P Ndege wa Maswa. Sawa? Ndio swali la kwanza. Sasa tuanze kuangalia throw in. Kwanza throw in ni kitu gani?
Kurusha.
Ni njia ya kuanzisha tena mchezo.
Sawa.
Kuanzisha tena mchezo. Tunaanzisha mchezo vipi? Mchezo ulikufa baada ya mpira kutoka nje ya mipaka ya uwanja. Tunapozungumzia mipaka ya uwanja ni touchline pamoja na goal line, au sivyo? Hii hapa ni touch. Mpira ukitoka kwenye touchline, sawa, utaanza kwa kurushwa. Okay?
Ndio.
Ukitoka juu ya goal line kuna maamuzi matatu hapo. Moja, goal kick. Ya pili, corner kick. Ya tatu ni goli. Sawa. Mpira ukivuka juu ya goal line kuna maamuzi matatu. Lakini ukivuka juu ya touchline kuna uamuzi huu ambao ni throw in, kama tunavyoona hapa.
mmoja
Mpira huu unaenda kuanzishwa tena, unarushwa. Sasa kwa mfano huu mpira uliorushwa na mchezaji wa Mwadui, hii ilikuwa kwenye mechi Mwadui kati na Singida United. Huu mpira kama ungeenda ukaingia moja kwa moja kwenye goli bila kuguswa na mtu yoyote, Ahmed, unadhani itakuwa nini?
moja kwa moja
Goli au goal kick?
Na hilo ndo swali la Kichulungu kutoka Maswa.
Ndio.
Sawa, tumjibu tu moja kwa moja. Tusianze kupimana sasa uelewa hapa.
Okay. Mpira uliorushwa throw in ni njia ya kuanzisha mchezo ambao ulikuwa umekufa. Kama mpira umerushwa ukaingia moja kwa moja ndani ya nyavu bila kuguswa na mtu yoyote, inakuwa ikaingia kwenye nyavu ya wapinzani. Sawa, ya wapinzani itakuwa ni goal kick. Kwa sababu gani? Tunasema mpira umerushwa kutoka nje ya uwanja. Umerushwa kutoka nje ya uwanja. Umeenda, umeingia ndani ya uwanja lakini haukuguswa na mtu yoyote, umeingia ndani ya nyavu.
Ndio.
Sio goli.
Sio goli.
Sio goli. Ila
Umesema umerushwa kutoka nje ya uwanja.
Kama inavyoonekana.
Inakuwaje nje ya uwanja wakati kiuhalisia mchezaji ametoka anafika kwenye mstari pap ndo anarusha. Manake yuko juu ya mstari.
Hapana. Akikanyaga mstari anakuwa yuko ndani ya uwanja. Sawa. Hapo kama amekanyaga mpira wetu huu hapa. Sawa eh? Mstari huu hapa. Sawa.
Ndio.
Kama amekanyaga hapa, ina maana yuko ndani ya uwanja.
Ndio.
Mchezaji akiwa ndani ya uwanja anaruhusiwa kumiliki mpira kwa mkono?
Si ni throw wa kurusha
nje ya uwanja. Nje Yani haruhusiwi kukanyaga mstari.
ya uwanja.
Akikanyaga mstari ina maana
foul.
Ameshaingia ndani ya uwanja kwa sababu mstari ni eneo la uwanja.
Okay.
Kwa hiyo akikanyaga mstari alafu ameumiliki mpira, ina maana mpira anaumiliki kwa mkono ndani ya uwanja.
Okay.
Anayeruhusiwa kufanya hivyo ni goalkeeper akiwa ndani ya Eneo lake.
Eneo lake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa nimepata kitu kipya tena. Maana yake ni kwamba unatakiwa urushe mpira ukiwa nje.
Usikanye? Yeah. Yes.
Aha.
Sawa.
Na kwa mantiki hiyo akirusha kutoka nje na ikawa goli, sio goli kwa sababu mpira umetoka nje.
Umerusha kutoka nje ya uwanja.
Kutoka nje. Okay.
Sawa.
Nimeelewa.
Haya.
Nimeelewa.
Kwa hiyo ikitokea goalkeeper ameugusa ule mpira hata kama kwa mkono, kama ilivyotokea kwenye mechi kati ya Yanga na Mbao. Sawa. Goalkeeper akaucheza ule mpira kwa mkono na kwa bahati mbaya ukaingia ndani ya nyavu, itakuwa ni goli. Kwa sababu gani?
Hebu tufanye kunushia huo mpira. Mimi ndo goalkeeper. Mpira throw umerushwa sasa.
Wewe ndo Ehe.
Alafu
Sasa kama wewe ndo goalkeeper, vuka huko Sheikh.
huku sawa.
Vuka huko. Goli lako ndo hilo huko.
Goli langu hili hapa na lile kule.
Eh?
Goli hili hapa na lile kule.
Huu ndo mstari wa goli.
Hili hapa.
Tuseme upande huu wa huku ndio goli. Sawa?
Goli.
Goli.
Mkono kwa mkono lakini.
Umeucheza. Goalkeeper unaruhusiwa kutumia mkono ukiwa ndani ya penalty area yako.
Sasa nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Ndani ya penalty area yako.
Nikiamua sasa ni umerushwa nikauacha tu.
Goal kick.
Ni goal kick.
Goal kick.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Okay.
Nimekuelewa. Natumai pia na muuliza swali pia atakuwa ameelewa.
Ameelewa vizuri. Sawa.
Madhubuti sana hii. Tukaangalie swali jingine ambalo limeulizwa kwenye ukurasa wetu wa Kipyenga cha Mwisho. Swali kutoka wapi leo kazi?
Hii maeneo ya Mwamandi Kahama huko.
Kwetu pia. Tuendelee.
Maeneo yale yale. Ahmed, unajua hii inafurahisha nini? Kwamba kipenga cha mwisho kinatizamwa sana basi.
Ndio, ndio. Ndio.
Au sivyo Sheikh? Anthony John JB, member of the Sound Media Team.
Ndio.
Member of the Sound Media Team.
Sound Media Team.
Tokea maeneo
Hizi timu ziko nyingi, kuna Sound Media Team, kuna wababe wa Media Team.
Ala.
Wewe huwezi kujua.
Okay, okay.
Wasema mtu akipenga.
Huyo anatoa asante dereva kwa kipindi hiki cha kipenga cha mwisho. Tunashukuru pia kwa kurejesha post elimu ya soka tunayoipata hapa sio haba. Tunamshukuru. Okay, swali lake naona linakuja hapa. Mimi nauliza, kuna sheria mpya ya uchezaji kukinga wakati wa foul inachezwa. Je, ni kupenda kukinga kwa mchanganyiko na timu pinzani inayocheza foul hiyo hiyo au hakuna? Anamaanisha wakati wa kupigwa kwa free kick.
Yep.
Sawa? Tunapo free kick inapotolewa, inapotaka kupigwa, kuna defensive wall inawekwa pale, ukuta wa kuzuia.
Ndio.
Zamani tuliona kwamba mchezaji wa timu inayoshambulia anaruhusiwa kwenda
Kukaa pale.
kukaa na wachezaji wa timu inayozuia, au sivyo? Sasa hivi sheria imebadilika
Okay.
kwamba haruhusiwi mchezaji wa timu inayopiga foul kwenda kusimama kwenye ukuta, kwa maana ya kwamba anayepiga hapa foul ni mchezaji wa timu A.
Kwenye ukuta.
Sawa? Wanaozuia ni wachezaji wa timu B. Sawa? Hapa wako watatu, au sivyo?
Ndio.
Hapa wako watatu, kwa hiyo tunawekea namba zao tatu. Anayepiga ni namba 1.
Ndio.
Unaona hapa kwenye ukuta hakuna mchezaji wa timu
Nyingine. Maana au ni Alliance na mbao.
ni Alliance namba yeah.
Huu ukuta ni wa mbao.
Sawa
Huu ukuta wa mbao.
sawa sawa sawa
Hakuna mtu wa Alliance.
sawa.
Ndio swali la ndugu yetu pale.
Sasa ukiangalia huku nyuma wamechanganyikana, kwa sababu nilivyoona Swali hapa anasema kwamba anasema maana niliona wanafanya mseto huo katika raundi ya kwanza katika VPL na ikaruhusiwa faul hiyo ikachezwa wakiwa mchanganyiko.
Ndio.
Hili likoje? Kwa hiyo tunarudi tena kwenye free kick zetu. Mchanganyiko ambao upo hapa ukiona ni nje ya huku, tuseme hapa hapa ndio kwenye mchanganyiko, au sivyo?
Wa nyuma. Aha, kwa hiyo maanake ni kwamba kwenye ule uzio, ule ukuta rasmi, haruhusiwi kukaa mpinzani.
Au tufanye hivi, ndio ndio maana.
Zamani ilikuwa inaruhusiwa,
Yes. Kwa hiyo hapa kuna 1, 2, 3, 4.
sasa hivi hairuhusiwi.
Sawa.
Okay.
Alafu tunakuja kwa Alliance 1, 2, 3, 4, 5. Au sio? Kwa hiyo huku wanaruhusiwa kuchanganyikana, lakini hapa kwa mpigaji namba 6 yuko peke yake. Tukija hapa 5, 6, 7 hawajajichanganya.
Okay.
Kwa hiyo mchanganyiko wa wachezaji upo nyuma ya ukuta.
Na sina hakika sana, utanisaidia kazi. Nafikiri waliamua kuondoa mpinzani kwenye ukuta hapo kuepusha zile vurugu. Najua mara kadhaa mpinzani akija hapo kwenye ukuta anaanza ile
Exactly. Kuna utulivu unakosekana pale. Mara huyu anataka kumsukuma au yule mpinzani naye anataka kumlalia huyu, mara inatokea mambo ya kupigana visuko.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuepusha hiyo, wakasema mpigaji ujitegemee na kwenye ukuta tegemee.
Basi hapo bodi ya sheria ile walifanya kitu cha maana sana.
No, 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 no.
Inaepusha kwanza kupoteza muda, maana kunakuwa kuna vurumai kubwa sana hapo.
Yeah, ni kweli.
Sawa, natumai tumeelewana vizuri ndugu yetu kutoka Kahama ambaye Anton Joshua JB ambaye ameuliza swali hilo kuhusiana na Anton John.
Anthony John. Anthony John.
Umeona nimeenda kwa Anton Joshua. Si kama mimi mtu wa masumbwi. Yes, hilo limeeleweka vizuri.
Umekubali?
Tukaangalie swali jingine linasemaje na ufafanuzi wake ukoje?
Nicholas Simon Heneri. Huyu anasema, naomba kujua ni lazima penalty ipigwe moja kwa moja kuelekea langoni?
Ndio. Ndio.
Messi Suarez inakuja hapa. Mpigaji anaweza kumpasia mwenzake kabla ya kupiga? Nategemea jibu toka kwako mzee wa kipenga cha mwisho.
Okay.
Basi Nicholas, unalipata jibu, unalipata hapa bila shaka.
Sawa.
Hapa labda tufanye hivi, tunaingia katika mtindo unaotumika katika upigaji wa penalty. Sawa?
Yep.
Tuseme penalty kwa wapi hapa? Tuchukue hii, itatusaidia. Ngoja najaribu kupata tu picha moja nzuri hapa. Hii ni eneo la penalty, au sivyo?
Ndio.
Wakati wa upigaji wa penalty, Ahmed, naomba huo mpira. Mimi zangu nilikuwa goalkeeper. Kwa hiyo tizama hii. Hapa tumeweka mpira.
Ndio.
Uko golini. Sawa? Natakiwa kupiga hii penalty. Sawa? Mstari wa goli ndio huo hapa.
Ndio.
Au sivyo? Kama huu ndio mstari wa goli, nachotakiwa kufanya mimi ni kuupiga mpira Kwenda mbele. Sijaambiwa kwamba ni lazima niufikishe golini. Procedure of taking a penalty kick. The ball has to be kicked forward. Mpira unatakiwa upigwe kwenda mbele.
Mbele.
Sasa huu mpira ukishapigwa kwenda mbele, kuna mawili, labda nimeteleza. Mpira si umewekwa hapa? Mpira si umewekwa hapa kwenye namba 1? Utapigwa kuelekea wapi?
Mbele. Kwenye namba 2.
Kwenye mstari wa goli, au sivyo? Ili aweze kufunga. Sasa swali tuliloulizwa, je, ni lazima ipigwe kwenda moja kwa moja? Sio lazima. Anachotakiwa kufanya mpigaji ni kuupiga huo mpira ukaenda mbele, lakini ukishaenda mbele, anaweza akatoka mtu nje ya box huku kwa namba 3, 4, 5, wale wachezaji ambao wanakaa huku nje, ana uwezo wa kutoka hapa kwenda kucheza ule mpira kabla haujaguswa na mtu mwingine. Ni sawa na kwamba huu mpira uko hapa, sawa, mimi naupiga kidogo tu, sawa, alafu wewe unatoka huko nje ya box ambapo ndipo mnatakiwa kukaa, sawa, kwenda kucheza huo mpira na ukafunga goli na ikakubalika.
Ndio, kupiga. Okay.
Hii ilitokea kwenye mechi moja ya Barcelona, sikumbuki vizuri walikuwa wanacheza na nani, lakini hii tukio ilitokea. Alienda Lionel Messi akaupiga ule mpira, akaugusa kidogo tu, akatoka Suarez huko nyuma, akaja akafunga goli. Kulikuwa na maswali dunia nzima, na tulilichambua sisi kwenye kipenga cha mwisho kwamba hii utaratibu ule unaruhusiwa.
Okay.
Kinachotakiwa ni mpigaji aupige tu ule mpira kwenda mbele, alafu atoke mtu ambaye wakati mpira unapigwa huyo mtu anatakiwa awe huku nje ya penalty box na penalty arc, asiwe ameshaingia kabla ule mpira haujapigwa.
Haujapigwa. Okay.
Sawa Swaiba?
Nimekuelewa.
Haya, labda kama kuna uboresho kidogo au uko vizuri.
Nimekuelewa. Binafsi nimeelewa na natumai pia na muuliza swali ndugu yetu Heneri pia atakuwa ameelewa. Tukapate break alafu tarejea kuja kuangalia swali jingine ama maswali mengine ambayo yameulizwa leo hii kupitia Kipyenga cha Mwisho, ukurasa wetu wa Facebook. Lengo na dhamira ni moja tu, kuhakikisha kwamba nawe pia unashiriki kuuliza maswali ambayo aidha yanakusumbua ama yanakutatiza kwenye sheria za mpira wa miguu. Hili ni darasa huru, darasa la bure kabisa la sheria. Dhamira ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila mmoja walau anakuwa na elimu ama ufahamu wa sheria za mpira wa miguu. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Othman Kazi. Yes, tumerejea tena, bado tupo kwenye Kipyenga cha Mwisho, tunaangalia na kujifunza sheria za mpira wa miguu na bado tunaangalia maswali ambayo yameulizwa na watazamaji wa Kipyenga cha Mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Othman Kazi. Kazi, swali lifuatalo.
Mondo Junior. Mondo Junior anakuambia ikitokea timu inamiliki mpira ndani ya penalty area kwa mpinzani, halafu mpira ukamgonga mwamuzi na kupoteza possession, yani timu iliyokuwa ikishambuliwa ikamiliki mpira baada ya kumgonga mwamuzi, ni procedure gani inapaswa kufuata hapo? Bwana, labda nikwambie kitu moja.
Ndio.
Sasa hivi watu wameanza kuelimika sana.
Na hapo na mimi niongezewe, Hapo hapo huyu amezungumzia Mondu, amezungumzia kupoteza possession. Mimi nazungumzia, naongezea hapo hapo likawa goli. Tuendelee kwenye kujibu.
Sasa nimjibu nani? Mondu au wewe?
Ndio hivyo hivyo tu.
Tuwajibu na wajibu pamoja. Katika hali yoyote, kama ule mpira ukigonga wewe mwamuzi au ukanigonga mimi mwamuzi, wewe umeupiga au ukanigonga mimi mwamuzi, ukabadilisha mwelekeo na goalkeeper alikuwa amesha, labda alikuwa anaufuata, ule mpira utadundwa hapa uliponigonga mimi mpira.
Okay.
Hapa uliponigonga mimi mpira. Hali kadhalika hata wewe umepiga shuti. Sawa. Mpira ukanigonga mimi. Halafu ukaenda kwa beki.
Yep.
Sawa. Ule mpira utakuja kudundwa hapa nilipo mimi. Hii nimeshindwa kupata clip yake kwa sababu hakuna tukio kama hilo nimeshaliona tangu marekebisho ya sheria yafanywe. Hakuna tukio kama hilo limetokea kwamba ndani ya penalty area mpira ukapigwa ukamgonga referee, alafu referee katika mechi ambazo sisi tunazirusha. Kwa hiyo hii labda
Tuna ile kauli yetu tunasema mwamuzi pia ni mchezaji.
Hamna siku hizi.
Hamna.
Hamna siku hizi.
Okay.
Kwa sababu ilionekana kwamba kuna tukio mwamuzi aliweza kufanyikisha timu ikapata ushindi wakati ambapo wao ndio walikuwa wanashambuliwa.
Good.
Ule mpira ukamgonga mwamuzi ukaenda kwa wale ambao walikuwa wanashambuliwa, wakapiga counter goli, wakaqualify wale watu.
Walete.
Sasa ikaonekana kwamba mpira kumgonga mwamuzi ndio ilisababisha yote haya.
Kuna nyingine unakuta mwamuzi anafanya, wewe una mpira hapo, sawa, alafu nataka kumpasia mtu wherever itakavyokuwa, lakini piga pass, piga pass, alafu mwamuzi anaachia hivi, mpira unapita. Yani kile kitendo cha kupitisha tu hivi mpira hivi, yani kuachia hivi inampoteza direction ile ambayo mimi nilikuwa nakusudia kumpasia, anachukua mpinzani.
Kwa nini?
Tuna hiyo kumvipi hiyo?
Yes, mwamuzi katika tukio kwamba amehusika.
Hajagusa nini? Yani ile pass pap akaachia.
Najua. Unasikia? Mwamuzi, yani mwamuzi kuhusika kwake ni pale mpira umguse yeye uende kwingine.
Ndio.
Lakini kama njoo Ahmed, njoo na mpira. Haya, mimi ndo mwamuzi.
Yeah.
Sawa? Upige mpira. She. Vipi? Haya, twende. Nimeuachia. Umeendelea na ule msafara uliokuwepo tangu.
Lakini kuna mtu umempoteza maboya
Kapotea yeye maboya. Kwa sababu gani?
baada ya wewe ku
Mimi kuachia. Kwa sababu original pass hapa kinachotizamwa ni original pass ilikuwa inaenda wapi? Wewe ulivyopiga ule mpira ulikuwa unakwenda wapi? Umeenda huko huko au mimi nimesababisha mwelekeo wa mpira kubadilika? Kwa sababu hapa kinachotizamwa ni je, mimi nimekuwa sehemu ya kubadilisha mwelekeo wa mpira? Mimi sikuwa sehemu ya kubadilisha mwelekeo wa mpira. Kwa mpira utaendelea kama kawaida.
Okay.
Kwa sababu lazima mpira utapita eneo ambayo mwamuzi yupo. Unataka kuniambia every time tutakuwa tuna drop ball?
Haiwezekani. Kwa maana yake mpira ukimgusa mwamuzi sehemu yoyote ile tunadundisha.
Hatutaki. No. This is a good question now. Mimi nimeupiga mpira ukakugonga wewe mwamuzi, alafu ukaenda kwa mwenzangu, tunaendelea kucheza.
Ndio. Okay.
Mimi nimeupiga mpira umekugonga wewe mwamuzi, ukaenda kwa mpinzani wangu, mpira utadundishwa hapa ulipo ugusa wewe.
Aha. Sawa.
Sawa Sheikh?
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Sawa, hilo swali la Mondu Junior limemalizika hivyo. Tuje kwa jike la Simba.
Huyu bwana kuna kitu naona ana relate na nani, na jina lake Jike la Simba. Swali lake, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naomba unieleweshe vizuri kuhusu offside. Huwa inakuwaje Hasa maana marefa wetu wanatuvuruga. Halafu kingine kuhusu ushangiliaji kwenye mechi dhidi ya UD Songo, Erasto Nyoni alipopiga ile penalty akataka achukue mpira akashangilie na wenzake, lakini yule kipa wa Songo akazuia mpira, hataki anao. Hii ipo ndani ya sheria za soka au vipi? Tuanze na ya mechi ya UD Songo. Sawa? Ya offside tunajua ni somo kubwa. Sawa? Hii hapa. Hii ndio penalty iliyopigwa na Erasto Nyoni kwenye mechi dhidi ya UD Songo.
Sawa?
Sawa? Baada ya penalty kupigwa, goli liliingia. Sawa? Nini kimefuata? Goalkeeper anaung'ang'ania mpira. Anaung'ang'ania wapi mpira?
Nje.
Nje ya uwanja. Yaani mpira ulivyopigwa uliingia ndani ya nyavu, haukutoka nje. Sawa? Goalkeeper ina maana akauchukua mpira ndani ya nyavu akazunguka nao huku nje.
Akatoka nao.
This is time wasting. Sawa? Wachezaji wa Simba, kwa sababu ilikuwa ni dakika ya 86, ilikuwa dakika ya 87, yeah.
Na 7.
Dakika ya 86 na sekunde 36. Walitaka wachukue mpira haraka. Unajua hapo kulikuwa na dakika 3.5 za normal time alafu added time. Simba walikuwa wanataka goli la pili kwa namna yote.
Ndio.
Kwa hiyo wakataka wachukue mpira wawahi kwenda kuanza kutia pressure kuweza kupata goli la ushindi.
Ndio.
Sawa? So huyu kipa akaendelea kumiliki mpira. Alivyomiliki mpira, hii ndio hatua inayofuata. Referee ameenda anamuonyesha kadi ya njano kwa kosa ya kung'ang'ania mpira, kuto kuachia kwenda mpira kuanza tena. Kwa hiyo time wasting adhabu yake ni kadi ya njano. So hii ni swali lake la pili alilouliza. Lakini tukija kwenye offside. Offside kwa kweli ni nani? Ni somo moja gumu sana.
Changamoto kuu ya dunia naweza kusema hivi.
Ina changamoto kubwa sana.
Yaani kama ni kwenye masomo basi offside ni hesabati.
Angalia hapa. Hii ilikuwa kwenye mechi kati ya Mwadui na Singida. Moja kati ya offside nzuri kuhukumiwa ilikuwa ni hii hapa.
Ndio.
Unaona? Wakati mpira ulipopigwa kichwa hapa, kuna mchezaji wa Mwadui alikuwa kwenye offside position.
Yeah.
Mpira umepigwa kichwa na namba 1, lakini kuna huyu namba 2 ambaye yuko kwenye offside position. Ni dhahiri kabisa yuko kwenye offside position kwa sababu unamwona yuko ndani zaidi ya eneo la penalty box kuliko mpinzani wa pili. Mpinzani mmoja aliyopo wa Mwadui ni huyu hapa ambaye wa Singida United ni huyu hapa namba 1, au sivyo? Nyeupe. Huyu namba 2 blue alikuwa ndani zaidi. Kwa hiyo utaona hapa maamuzi yaliyotolewa, assistant referee huyu huko ame
Fantastic. Alikuwa nani?
beautiful. Huyu nadhani mmoja kati ya waamuzi wageni hawa ambao
Singida na Mwadui.
yeah. Jonisi alikuwa katikati.
Singida na Mwadui. Dennis katikati. Line 2 tutamwangalia, lakini alifanya kazi kubwa, kazi nzuri sana.
Alijitahidi. Hongera yake.
Alifanya kazi nzuri. Ukisema ajitahidi maana kuna sehemu kaacha. Alifanya kazi nzuri. Tumalize tu hivyo, alifanya kazi nzuri kwenye hilo jambo.
Hongera kwake.
Hongera kwake.
Sawa.
Kazi vipi? Mwana bwana bwana sifa za line 2.
Kaka, na maana ya kukuambia alifanya kazi nzuri.
Alifanya kazi nzuri ndio.
Sawa. Alifanya kazi nzuri. Na maana
Alafu kuna kitu nataka tutete kidogo hapa kama watu wa kipenga cha mwisho tutazungumza. Nafikiri maswali yameisha kazi, tukaitazame mechi kati ya Simba na JKT Tanzania. Kuna vitu havikukaa sawa pale au kuna vitu havikukaa sawa kwenye ile mechi?
kuna nini? Kama goli la Kagere la kwanza?
Ndio.
Lina nini?
Tuliangalia wote.
Lina nini?
Tuliangalia wote, si ndio hilo?
Ukumbuke hii mechi wakati tuna mechi ilipochezwa sisi ndio tulikuwa tunaandaa. Kaka. Kaka vipi hiyo goli?
Kagere mbona kama alijenga kibanda?
Eh?
Kagere mbona kama alijenga kibanda?
Goli Vipi?
Hii hapo.
Eh? Goli vipi hapo Sheikh?
Naangalia vizuri.
Hapo goli vipi?
Kagere amezidi.
Kagere kazidi eh? Hakika eh?
Bila chenga. Bila chenga.
Eh?
Bila chenga.
Kweli eh?
Kuna rudi nyuma, kuna picha moja tunapata vizuri zaidi. Yapo Chama anachukua mpira. Anatoa pasi kwa Muzamil. Pap. Wakati Muzamil ana receive, anagusa ule mpira. Tayari Kagere alikuwa yupo kwenye offside position. Pap. Sababu mpinzani wa pili wa mwisho ni huyu hapa.
Yupi?
Huyu hapa. Nadhani ni Mazengo huyu. Ukimwangalia kuna gap kubwa kati ya Mazengo na Kagere. Hata ukisema uje uangalie namna ambavyo
Mazengo alivyoinamia ndani,
anavyoinama bado hajamfikia Kagere. Najaribu kumwangalia line 1, namuona sijui amezidi sana, hakukaa eneo, hakuwa sambamba na tuseme na mtu wa mwisho, angeweza kuingamua vizuri hiyo offside.
Ahmed.
Kwa huko alikojificha huku.
kuna vitu Nisikilize shehe wangu. Leo nitakufundisha kitu.
Ndio.
Njoo. Naanza mambo yangu.
Taratibu.
Usijali. Njoo. Sawa. Unaona kivuli changu? Unaona na kivuli chako? Hapo tumesimama sambamba.
Ndio.
Mimi ni mrefu kuliko wewe. Sawa? Lakini kivuli changu ikishaonekana ipo mbele ya kivuli chako. Huu ni ushahidi tosha kabisa. Sawa?
Ndio.
Naomba uangalie sehemu kivuli cha Meddie Kagere kilipo na cha Mazengo. Kivuli cha nani kimeenda mbele sana?
Cha Mazengo kiko mbele.
Naomba urudishe.
Unataka kusemaje sasa? Unataka kusemaje?
Hamna offside hapa.
Hamna offside vipi mtu kazidi kazi?
Hakuna. Kwa sababu gani? No. Sikiliza. Hii mimi nitakuthibitishia hamna offside. Katika kipindi kijacho nitachora nani? Nitaichorea libero.
Okay.
Sawa eh? Alafu nitakuwekea. Nachoangalia mimi ni jinsi kamera yetu ilivyokaa. Unajua kamera jinsi inavyokaa inasaidia, inaelekeza kuonyesha. Ukitizama kwa hapa, nataka nikupe mfano tu. Hii ni kwa hapa. Mzamiru anapotoa pasi, unaweza ukafikiria kwa namna yoyote Kagere yuko offside, wakati huko unaona kuna mchezaji, huko kuna mchezaji. Kwa shot ya kamera hii
Kwa hiyo hapo hamna.
Huwezi. Au sivyo?
Ndio.
Ikienda mbele zaidi, sawa? Ikienda mbele zaidi. Ikienda mbele zaidi inapokuja ile hii hapa sasa. Sawa eh? The same, unaona kwamba Mazengo kainamia ndani. Yaani eneo Kagere alipo Mazengo anaonekana yuko kwa ndani.
kazi.
Na mimi natumia experience yangu ninayoifahamu.
Wewe unatumia experience, Natumia picha.
Unasikia? Sawa?
Kagere namuona,
Angalia kivuli kilivyokaa.
Ukikaa hapa unamuona Unamuona Mazengo mwili wote ukiwa nyuma ya Kagere ukikaa hapa.
Ahmed, hii naomba tuiache kiporo na nitakuja nayo Mungu akinijalia Alhamisi ijayo.
Mechi ya muda mrefu itachacha kazi kweli.
Haiwezi. Kwa sababu gani?
Nimaliza leo hii.
Nisikilize shehe wangu. Mimi nataka nikupe ushahidi. Mimi nitakupa ushahidi. Nitakuchorea huo mstari.
Ndio.
Libero line tutaichora. Au sivyo? Halafu utaona.
Kazi kweli hapa unajua tutakesha ujue.
Kaka, hatuna haja ya kukesha.
Si ndio defender huyu?
Huyu ndio defender huyu.
Siona kabisa huyu. Kazi.
Unataka nikuchore mstari?
Chora. Kwa nionavyo mimi hapo Kagere alikuwa offside. Sasa wewe nithibitishie ama wathibitishie watazamaji kwamba haikuwa offside.
Ahmed. Nimeanza kuchezesha mpira 1996.
Sawa.
1996.
96.
Mwalimu wangu wa kwanza, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, nani hii? Sef Nasor. Sudi Abdi. Alafu Omar Abdulkadir, Leslie Liunda na wengine wengi. Sawa?
Ndio.
I talk with experience.
Sawa. Yapo Chama Pap. Nakusikiliza.
Mimi nakutazama tu wewe.
Sawa, nitazame.
Nimesha kuchorea hapa kaka. Nimesha kuchorea.
Aha.
Na nikavuka mstari kati ya Kagere na beki wako. Usipepese macho.
Beki wa JKT ndiye ambaye amevuka mstari.
Kuna swali bado? Kuna swali bado nataka kuuliza?
Hapana.
Umeridhika?
Anyway, kwa faida.
Naomba unijibu kwanza, umeridhika?
Nimeridhika, ndio maana nasema kwa faida. Mchezaji wa JKT amezidi baada ya kuwa ameinama hivi.
Ameinama, kichwa kimeenda mbele, kimevuka mstari
Kichwa na pamoja na eneo hili la bega.
la mwili wake.
Hicho ndicho ambacho kimemfanya yeye azidi dhidi ya Kagere.
That's it.
Okay.
Wanasema hivi, sheria inasema hivi. A player in an offside position is one who is nearer to his opponent's goal line than both the second last defender or the ball. Sasa hawasemi mchezaji aliyeotea ni yule ambaye yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko mpinzani wa pili au mpira.
Tafsiri yake? Mpira.
Sasa tuondoke kidogo kwenye football, twende kwenye riadha. Eh? Kwa nini mwanariadha anapomaliza anatanguliza kichwa?
Okay.
Kuna kitu unakielewa hapa?
Naelewa.
Ile kichwa ikivuka tu mstari, na maana yeye ndio amewahi, hata kama miguu yake imebaki nyuma.
Aha.
Umeelewa Sheikh?
Nimekuelewa.
Ndio mfano ambao natumia. Yaani hapa unaona kabisa Kagere yuko nje ya mstari, huyu beki nusu ya mwili wake ulishainama.
Okay.
Kwa hiyo yeye anakuwa karibu zaidi na mstari wa goli.
Line 1 alikuwa nani?
Line 1 alikuwa Hamis Changwalu.
Hamis Changwalu.
Hamis Changwalu, yeah.
Kwa hili Anahitaji pongezi kwa sababu mimi
One of the most experienced. Mpe wewe, mimi nilishasema tangu mwanzo.
Binafsi Kwa jicho langu la haraka nilishaona hii Kagere alikuwa offside na nikamlaumu Changwalu pale alipokaa kwamba alikuwa kwenye wrong position, ndio maana hakuiona offside.
Mimi sioni offside.
Kumbe alikuwa yuko sahihi.
Position yake hata hivyo haikuwa nzuri sana, lakini experience again inarudi hapo hapo.
Ndio.
Mimi na Changwalu tumechezesha pamoja mpira.
Sasa wewe mbona mzee Changwalu kijana?
Yeye bado anacheza. Mimi nimekimbilia kwenye screen. Unajuaje kwamba mimi mzee?
Na anakuona.
Hapana Sheikh. Umonavyo mtu usimchukulie hivyo.
Ndio.
Huwezi ukajua Sheikh.
Kazi hataki kuwa mzee.
Hapana, mimi mtu mzima kweli, lakini mimi na Changwalu, mimi mpaka sasa hivi ningekuwa uwanjani ningekuwa nachezesha mpira.
Haya.
Lakini niliamua kukimbilia kwenye kivuli.
Kuja kuchambua chambua. Haya, tuangalie goli pia la Miraji Othman Madenge. Na lenyewe pia kama lina Harufu hivi ya offside. Tujiridhishe.
Assistant referee namba 2, mwanadada mmoja machachari sana, Helen Mduma.
Helen Mduma.
Yes. Yeye naye ukija kuangalia ana umakini fulani ambao sio wa kawaida. Ni mmoja kati ya waamuzi ambaye kwa kweli hata mimi namkubali kwamba ana uwezo.
Ndio.
Sawa. Angalia hapa. Kuna offside kweli hapa?
Kwa hapo siwezi kutoa maamuzi. Acha tuangalie kamera.
Haya, sasa angalia kwa hapa.
Ina Kagera yule ana ichop.
Yes.
Huyu ni Madenge.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Huyu ni mchezaji wa JKT. Mguu wa Madenge huwa hapa. Mguu wa mchezaji wa JKT huwa hapa.
Umegusa mstari.
Yaani mguu wa mchezaji wa JKT umegusa mstari, wakati mguu wa Madenge yote miwili hajagusa mstari.
Hivi Miraji Athman Madenge anaitwa eh?
Lakini ama Shevchenko.
Okay.
Lakini mkono wa Miraji uko mbele zaidi,
Umeingia kwenye,
umeingia kwenye goal line.
kwa hiyo angalia position ya Helen Mduma. Ngoja tuwape rangi zao. Tunaanza na Madenge. Okay, namba Madenge huyo hapa namba 1.
Ndio.
Sawa. Alafu defender wa JKT huyo hapa namba 1. Alafu Helen nampa namba 1. Position ya Helen haina tofauti sana na ile ya Changwalo.
Na Changwalo. Ndio.
Sawa. Amezidi.
Yeah.
But again, experience matters. Position aliyokaa sio rafiki, sio nzuri. Sawa. Lakini ametumia uzoefu wake. Mkono umezidi mkono, kweli? Mkono umezidi mkono.
Ndio.
Lakini mkono unafunga goli.
Aufungi.
Mkono unahesabika katika kuhukumu offside?
Nikuulize wewe sasa.
Hauhusiki.
Hausiki.
Kwa sababu gani? Offside inahukumiwa kwa indirect free kick, pigo huru dogo.
Uhuru.
Sawa. Handball ni direct free kick, pigo huru la moja kwa moja.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kama Miraji angeucheza mpira kwa mkono, ingekuwa ni direct free kick kuelekea kwa Simba.
Ndio.
Lakini kama akihukumiwa offside, ina maana anakuwa amehukumiwa kwa indirect free kick.
Aha.
Kwa maana hiyo hapa kuna makosa mawili ambayo yangeweza kutokea, direct free kick au indirect free kick.
Ndio.
Sasa je, kaucheza mpira kwa mkono? Huyo huyo hajasukuma, hajafanya chochote, kichwa. Kwa hiyo ule mkono hauhesabiki hapa kwamba alikuwa kwenye offside position. Hakuwa yeye, mkono ulikuwa kwenye offside position, lakini hakucheza mpira kwa mkono. Kwa hiyo hahukumiwi kwa kosa la mkono kuongezeka.
Okay.
Sawa Sheikh?
Kwa lugha nyepesi manake ni kwamba magoli yale mawili yalikuwa halali kabisa, na hili tunampongeza pia Helen Mduma kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Kuna la ziada? Mimi na jambo nataka tutete.
Niambie Sheikh. Niambie.
Janet Balama amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kukataa goli la wazi kwenye mechi kati ya Ruvu Shooting na Yanga.
Ndio.
Akihukumu kwamba ilikuwa ni offside.
Tulikuwa nayo wiki iliyopita hiyo.
Wiki iliyopita. Maoni yamekuwa mengi kwamba unamfungia miezi 3, anaenda kwao Iringa, anakaa nyumbani, baada ya miezi 3 anarejea tena.
Nani kakupa hayo maoni?
Wananchi.
Hujaniibia mimi kweli?
Hujanibia. Nimekuibia vipi bwana?
Hujaniibia?
Mimi tumekutana lini? Sasa maoni ya wadau ni kwamba tunamjenga vipi Balama? Tunamjenga vipi mwamuzi ambaye amekosea Tunamfungia miezi 3, haendelei kujifunza. Baada ya adhabu yake kuisha anarejea tena ulingoni. Maoni yako kwa waamuzi wanaovurunda kwenye mechi, Othman Kazi, wafanywe je?
Ahmed, Kwanza.
Wafungiwe moja kwa moja?
Ahmed, sitaki
Tujue huyu uwezo ni mdogo, ama wapewe muda wakae nyumbani alafu warejee tena uwanjani?
Ahmed, mimi na jambo moja nataka ulifahamu.
Ndio.
Si unanijua mimi? Ushawahi kuniona wakati nachezesha mpira?
Nimekuona. 96 mimi ndio mtu mzima kabisa. Wakati nachezesha mpira mimi mtu mzima kabisa na shughuli zangu mjini.
Sasa kuna kitu nataka, hakuna binadamu aliyekamilika.
Ni kweli.
Sawa. Kosa la Janet katika mechi ile ilikuwa nini? Kama huu ndio ulikuwa mstari wa beki wa mwisho, sawa, yeye alikuwa amezidi. Yeye kama yeye. Hujui siku hiyo Janet aliamkaje. Hatuamki kila siku tukiwa tunatabasamu. Kuna siku tunaamka tuna huzuni. Kuna siku tunakuwa na furaha. Hujui mazingira gani nimekumbana nayo kuelekea kwenye hiyo mechi. Kosa alilolifanya ni hilo moja. Wenzetu, nichukue mfano wa wenzetu. Wenzetu wanafanyaje? Mwamuzi anapovuruna, unajua mechi kati ya Ruvu Shooting na Yanga ni mechi ambayo imekuwa na matukio mengi sana. Namkumbuka mwamuzi mmoja hodari sana wa Morogoro, Mohamed Tofil. Hakuona Amistambo akikabwa shingo. Kaondoka kwenye ligi kuu ya Tanzania mpaka leo. Kwa kosa la kutokuona Amistambo alivyo kabwa. But a very competent referee.
Yes.
Sasa ushauri wangu mimi ningetamani mzee Chama na kamati yake na hata bodi ya ligi iangalie. Kutengeneza referee ni kazi ngumu sana, but kumbomoa ni kazi rahisi sana. Asipoamka vizuri siku moja unaweza ukambomoa. Sawa. So mimi wito wangu ingekuwa hivi, mechi ya mwamuzi wa mechi ya Ruvu Shooting na Yanga kama alikosea, sawa, anapumzishwa kwa kipindi cha wiki mbili. Wiki hizi?
Ndio.
Na so anapumzika nyumbani, anapewa assignment, anapewa mkufunzi amsimamie, amrekebishe ile kosa alilofanya. Halafu unakuja kumrudishia mechi moja ambayo haina unajua tunapozungumzia tension game, mechi inayohusu Simba, Yanga, Azam, sasa hivi hata na KMC, ni mechi ambazo zinakuwa na tension fulani. Anakuja kupewa mechi moja ya kawaida. Sitaki kutaja mechi ya kawaida inaweza kuwa mechi gani.
Ndio.
Ligi kuu ni ligi kuu.
Yeah.
Kumtizama amejirekebisha yale makosa. Hapo tutakuwa tunamsaidia kumjenga na kumendeleza. Kuliko kumfungia anaenda anakaa nyumbani kwa miezi mitatu. Then
alafu anarudi baadaye kosa lake hajarekebishwa.
Wanasema practice makes men perfect. Unavyomfanyisha mazoezi ndivyo anavyokuwa bora. Janet Balama ni mwamuzi msaidizi wa kimataifa mwenye beji ya FIFA.
Ndio.
Sawa, tunamsaidiaje?
Haya bwana, hiki ni kipenga cha mwisho. Tunazungumzia sheria za mpira wa miguu, waamuzi na wachezaji, na leo tumeangalia mwanzo kabisa maswali ambayo yalikuwa yameulizwa na watazamaji wa kipenga cha mwisho kupitia ukurasa wetu wa Facebook, na tumeweza kujibu yote, lakini pia tumeangalia tu baadhi ya matukio tata ambayo kwa wiki hii yameamuriwa vizuri kabisa na waamuzi wasaidizi. Lakini pia mwisho kabisa hapa tumeliangalia sakata zima la kuondolewa kwa Janet Balama kwenye orodha ya waamuzi wa ligi kuu kwa kipindi cha miezi mitatu, na kipenga cha mwisho kimetoa ushauri nini kifanyike kwa waamuzi ambao wanafanya makosa ili basi makosa yao yasitumike kuzidi kuwaangamiza, bali makosa yao yatumike kuwaboresha na hatimaye tufikie malengo ya pamoja ya kuwa na waamuzi bora kabisa nchini Tanzania. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Othman Kazi. Hiki ni kipenga cha mwisho.